Tukiwa hapa makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, pamoja na mambo mengine, tumekutana na mjumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho kutoka Kigamboni jijini Dar es Salaam, Yericko Nyerere. Kwema?
Kwema kabisa kamanda.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Umezungumziaje tamko la chama ambalo limetolewa na mwenyekiti na kujaziwa nyama na makamu wake leo?
Ni tamko ambalo limetoa msimamo wa kinchi. Limetoa tunaita roadmap ya nini tunakokwenda huko mbele, na limetoa taswira ya uchaguzi wa 2025. Ikiwa kuna baadhi ya mambo hayatatendeka, tumeweka wazi, na nadhani ni tamko ambalo lina cement kabisa misimamo mingine ya iliyokuwa ikijaribu kutolewa tolewa na makundi tofauti tofauti. Umekuwa kama ni tamko la mtazamo wa pamoja kwamba tunakwenda wapi na nini tutukifanye.
We uko Chadema muda mrefu, unaona kuna utofauti wowote kati ya tamko hili na matamko mengi yaliyotokea huko nyuma?
Exactly. Kuna utamko hili limewekwa ultimatum na limewekwa nini kitatendeka ikiwa hayatafanyika mabadiliko. Huko nyuma hatujawahi kusema tutafanya nini kama hakitafanyika hiki. Tulikuwa tunatoa matamko ambayo matamko ya kulani, matamko ya nini, lakini leo umeona tumeweka kwamba tutafanya nini kama hakutatokea mabadiliko. Kwa hiyo
Mara nyingi imeshuhudiwa hivyo wakati fulani baada ya matukio ya utekaji kuwa mengi sana na mauaji, kulikuwa na tamko hapa kwamba kwa ajili ya isipofikia hatua hii fulani na fulani wasipong'oka tutafanya hiki, lakini mwisho wa siku utekelezaji ulikuwa sifuri kwa sababu hatima ya mwisho ilikuwa ni maandamano ambayo hayakufaa.
Tofautisha sana matamko ya kisiasa na matamko ya kijinai. Mauaji na utekaji ni jinai ambazo zinahusisha sana mihimili mingine ya kijinai. Tamko la leo ni la kisiasa, linahusu siasa na uamuzi wake ni wa kisiasa. Kwa hiyo lazima litenganishe jambo hili, huwezi kuliunganisha kwa pamoja. Pamoja na kwamba matukio yanatokea katika misingi ya kisiasa, lakini yenyewe yanabaki ni ya kijinai. Kumbuka jinai haifi, hata miaka 100 tutawawajibisha. Kwa hiyo hili limekuwa tofauti kidogo.
Lakini mwisho wa siku amesema pale hata kama mwenyekiti ameongezea kwamba no reform no election. Maana yake mnahisi mna uwezo wa kuzuia uchaguzi kama mambo yatabaki?
Tumekubaliana hivyo kwamba kama hakutakuwa na reform hakutakuwa na uchaguzi.
Ndio mnauzani kwamba nguvu hiyo mnao.
Tunaweza tena mkubwa sana, na nadhani 2025 sio mbali. Hii tupo Disemba, tuna wiki tatu tu tunafika Januari. Januari mchakato unaanza ya uchaguzi 2025. Kwanza mpaka mwezi wa 8 utakuwa umeshapata picha kwamba uchaguzi upo ama haupo.
Pamoja na yote, ili haya mambo yatekelezeke yanahitaji umoja zaidi, na kwa sasa kinaonekana kuna matundu mengi ndani ya Chadema, na unaona matundu haya pengine kama endapo yasipozibwa yanaweza yakatengeneza ufanisi huu.
Kwanza actually hakuna matundu ndani ya Chadema. Nadhani umeona mwenyewe namna tamko lilivyotolewa na namna maswali ya waandishi wa habari juu ya hicho kinachotajwa matundu na namna yalivyojibiwa na mwenyekiti wa chama, hata makamu mwenyekiti amejibu. Hakuna matundu. Tupo kwenye uchaguzi wa chama taifa. Uchaguzi maana yake mnafanya uchaguzi wa viongozi na lazima kuwe kuna pande. Lazima kutakuwa kuna pande na muunga huyu na muunga, lakini haiwezi kuwa kwamba ni matundu yanayohatarisha chama. Ni makundi yanayohusu uchaguzi. Baada ya uchaguzi mnaungana, mnasonga mbele. Na actually tumeshatoa direction kwamba wanaotarajia kwamba chama hiki kitaanguka hakitaanguka. Chama hiki watagombana, hawatagombana. Mwenyekiti kazungumza vizuri na nadhani nisitoke nje ya mstari, ni pale pale, hatutagombana.
Unadhani mara zote mwenyekiti amekuwa akigombea, lakini inatajwa kwamba kugombea kwake ni kama anatajwa na watu ambao wakati mwingine wale ambao anashindana naye aidha pengine ni madhaifu kuliko yeye, ama wakati mwingine wanachama wanakuonekana kuwa na ushawishi zaidi na Mbowe kuliko wagombea wengine, na mwisho wa siku uchaguzi kwake unakuwa rahisi. Safari hii licha ya kwamba wote wawili hawajatoa tamko, lakini kama inavyotajwa ndivyo, maana yake inaonekana amekutana na candidate ambaye aidha ana ushawishi sawa kuliko yeye, ama pengine yule aliyetaja pengine anauzika zaidi kuhusu yeye. Hauoni tatizo linaanzia hapa tofauti na vile mazoea mlio?
Chama chetu ni cha kidemokrasia, haliwezi kuwa tatizo watu wanapogombea. Likiwa tatizo watu wanapogombea, maana chama hicho kinapoteza maana ya kuwa chama cha kidemokrasia. Na hata tamko la mwenyekiti hapa ameeleza kwamba haya ni mambo ya ndani ya chama. Swala la kugombea au kutokugombea ni masuala ya ndani ya chama. Tunachosubiri ni kwamba uchaguzi wa chama taifa utafanyika ndani ya mwezi huu mwishoni, tutaona nini kinachojiri. Lakini actually tuko imara sana. Tunao, na ndio uzuri wa chama kinapokuwa kina mechanism nzuri au tunaita candidate wazuri, maana yake mnakuwa hamhangaiki. Tofauti na vyama vingine ambavyo ukiamka unasema yule ndio mgombea. Huku kwetu unasema anaweza kawa fulani, anaweza kawa fulani. Ndio uzuri wa chama ambacho kimekuwa.
Unasema hakuna matundu, lakini katika nyakati ambazo mpaka masuala haya na mijadala yanakuwa mikubwa zaidi ni kutokana na kile kinachoendelea hivi sasa. Bila shaka wewe ni mtu wa mitandao na unajua ushahidi wa kinachoendelea. Kumekuwa na kunyukana na hata wakati mwingine kutoleana kauli ambazo si nzuri miongoni mwa wanachadema.
Yes, nimeeleza kwamba kunapokuwa na uchaguzi ni lazima kuwe kuna makundi. Hakunaga uchaguzi unaokuwa hauna kundi. Hata angebaki mgombea mmoja, lazima kutakuwa na kundi ambalo litakuwa aidha linampinga, litakuwa aidha linamuunga mkono. Kwa hiyo uchaguzi wowote duniani una makundi. Na makundi ni hoja, na hoja ni minyukano. Minyukano haiwezi kubomoa chama. Kungekuwa pengine kuna hatari ambao unaona leo mwenyekiti na mwenyekiti na makamu mwenyekiti hawakai meza moja, hiyo ilikuwa ni hatari sana.
Hauoni kama kinachotumika hapa pengine ni busara kuliko uhalisia uliopo?
Ndio maana chama cha siasa kinaongozwa na busara. Ukishasema busara, maana chama cha siasa hicho kina watu. Chama cha siasa kina watu, kinaongozwa na busara. Chama ambacho hakina busara, hakina wazee, hakiwezi kusimama katika tunavyosimama sisi.
Kama mnafikia hatua ya watu kuondoleana kwenye magrupu ya WhatsApp, kutoleana kauli mbovu pengine na nini, hauoni kama makovu yake pengine ni magumu zaidi kuliko uhalisia huu kinachosema?
Chadema kama chama hakiongozwi na magrupu ya WhatsApp. Chadema kama chama kinaongozwa na vikao. Chadema kama chama kinaongozwa na katiba. Chadema kama chama kinaongozwa na miongozo kama unavyoiona leo. Hapo tulikuwa tuna kikao, tamko la chama linatolewa kwa utaratibu wa kawaida. Mambo ya magrupu ya WhatsApp huwezi kuyaleta. Grupu la WhatsApp nani anayeregulate kwamba waliomo mle ni wanachadema wote? Grupu la WhatsApp limebeba watu zaidi ya watu 200, zaidi ya 300.
Unataka kusema nini? Kwamba inawezekana kuna mamluki wanaingia kwenye mjadala,
Kwamba mijadala ya WhatsApp ya kila mtu huwezi kugaranti kwamba huyu sio. Ungekuta kiongozi wa chama analeta hayo unayoona nje ya utaratibu wa chama, unaweza kusema kuna tatizo. Hata
lakini wengine wanajulikana kwa majina kabisa. Hiyo Nyerere, uki comment chochote nitajua huyu ni Nyerere na huyu ni mjumbe wa mkutano mkuu Chadema.
yes.
Kuna watu tunawafahamu kabisa.
Ndio maana tunasema hivi kwamba chama kinaongozwa kwa mujibu wa katiba, chama kinaongozwa kwa mujibu wa miongozo, chama kinaongozwa kwa mujibu wa miko na utaratibu kiliojiwekea. Utaratibu wenyewe ndio huu unaona wa vikao pamoja, utaratibu kama unaona wanatoa matamko pamoja. Hujawahi kuona pengine matamko yanayotolewa au pengine kiongozi wa chama ameenda kwa amefanya kitu tofauti. Chama kinabaki kama chama na utaratibu wa chama. Kwa hiyo magrupu ya WhatsApp huwezi kuzuia watu wasizungumze. Grupu la WhatsApp linabeba watu 200. Hakuna utaratibu verification ya kwamba unayemuunga kwenye grupu mpaka aonyeshe kadi ya Chadema. Huwezi kufanya hicho kitu. Grupu lina kila aina ya watu. Kwa hiyo hoja za watu, wacha watu wazungumze, wacha watu wajadili, chama kinabaki salama. Chama kinakwenda kwenye uchaguzi. Na baada ya uchaguzi tutakutana hapa.
Unakuwa unachambua wakati mwingine mambo ya siasa, ukizungumza kwa jicho la kawaida kabisa. Acha ujumbe wako wa mkutano mkuu, zungumza kama Yericko Nyerere yule ambaye pengine anafanya analysis hata ya vitabu na vitu vingine kawaida. Hivi karibuni mpaka haya yote kutokea, ziko hoja ambazo zinatolewa wakati mwingine kuhusu mustakabali wa Chadema na kile ambacho kinaendelea, na ndo msingi wa haya ambayo yanazungumzwa. Hata wakati fulani inaelezwa kwamba makamu mwenyekiti alitoa kauli zake akiwa kule Singida, baadaye chama ikaamua kuja kutoa kauli rasmi ambazo kupitia kwa Mrema, ambazo kama vile zilikuwa zinamruka mita 100 makamu mwenyekiti, na hapo ndipo ambapo anaanza kutengeneza vuguvugu na mengi ambayo yanazungumzwa. Hauoni kama inafikia stage ya aina hiyo, kiongozi wa ngazi ya juu anatoa hiki na huyu anatoa hiki kuja kumkanusha huyu? Hao wote ni watu ambao pengine walitamani kutoka front waizungumzie taasisi wanavyokusigana. Bado huoni kuna tatizo
Nimesema hivi, chama cha siasa kuwa kinakuwa na kauli hii moja. Kwa hiyo kauli ya chama cha siasa ndio kauli yangu mimi. Haiwezi kuwa kauli tofauti.
hata kama haukubaliani nayo?
Sikilize, kauli ya chama cha siasa ni wapi ambapo unaweza kusema hukubaliani na kauli ya chama cha siasa? Kauli iliyotolewa hapa ndio kauli ya chama cha siasa. Hoja zilizotolewa hapa ndio hoja za chama cha siasa. Msimamo uliotolewa hapa ndio msimamo wa Chadema. Maoni yaliyotolewa hapa kwenye jukwaa hili, yaliyotolewa na makamu mwenyekiti, yametolewa na mwenyekiti, ndio msimamo wa chama. Nje ya hapo, hizo ni porojo ambazo siwezi mimi kuzijibu na siwezi kuzijengea hoja. Nitajenga hoja kwenye msingi ule wa chama, nitajenga hoja kwenye msingi ule ambao ndio chama kinatoa direction.
Wewe unaamini nini kote watu hao?
Ninaamini juu ya Chadema, naamini juu ya Chadema nzuri sana. Na ninaamini juu ya Chadema ambayo inakwenda kufanya uchaguzi, tampata mwenyekiti, na Chadema ambayo tunakwenda kushika urais 2025.
Unatamani nani kati yao? Pengine kwa taswira ya kawaida tu.
Ninatamani kiongozi wa Chadema, natamani mwenyekiti wa Chadema.
Umenukuliwa mara kadhaa kama ukitamani mwenyekiti Mbowe pengine aendelee hata asipotaka.
Unaweza ukaonyesha wapi nimenukuliwa? Kwanza, mwenyekiti ambaye tayari yuko madarakani kwa sasa huwezi kujaji, ambaye yuko madarakani kwa sasa huwezi ukajaji kwamba hivi na hivi. Subiri watu wachukue fomu. Watu wachukue fomu kwanza, wachukue fomu tuingie kwenye uchaguzi. Baada ya pale ndio tutakuwa tuna maoni tofauti. Kwa sasa tunaye mwenyekiti wa chama, tunaye makamu mwenyekiti wa chama, tunaye katibu, yaani tuna uongozi full.
Tuna uongozi full ndani ya Chadema. Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi tukitaraji kwamba uongozi wao unakoma, utakuja uongozi mpya.
Kwa kile ambacho pengine kilitokea huko nyuma, pengine umeifuta ile kauli ya kwamba pengine hata Mbowe asipotaka mnaweza mkamlazimisha aendelee kuchukua fomu kwa mahitaji ya sasa.
Sijajua kwamba tunaweza tukafuta kauli au tunaweza tukasema tunamlazimisha mpaka kwanza yeye aseme anataka. Kama yeye anasema anataka na wanachama wanampigia kura, hakuna hoja. Labda nikukumbushe kwamba mwenyekiti huyu Mbowe hajawahi kugombea peke yake. Miaka yote ashagombea na watu. Miaka yote chaguzi zote hajawahi kupita bila kupingwa. Ni hoja tu za watu wenye mitazamo tofauti wanasema anagombea peke yake tu. No. 2019 amegombea na mtu hapa. 2019 mwishoni amegombea na Mwambe, kama nakumbuka Mwambe. Na alipopigwa alikimbilia CCM. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba hiki chama chetu ni wamoja. Tushindane, ukipigwa utulie, usikimbie. Hatuzuii mtu, mtu aje agombee, mtu aje ashiriki. Si kwenye wenyekiti, nafasi zote. Kuna nafasi ya makamu wa mwenyekiti inagombewa. Wenje unafahamu kwamba katangaza nafasi ya kugombea makamu mwenyekiti. Sasa sisi tunawaambia kwamba kama Wenje umetangaza kugombea, shiriki na wengine wajitokeze, lakini sharti la kwanza ambalo sio la kikatiba wala sio la kikanuni, ni hoja tu ya kisiasa. Ukipigwa usikimbie, utulie. Tujenge chama, tusonge mbele.
Unasambia nini wanachadema kwa maana ya mtazamo wa kinachoendelea?
Chama chao kipo imara sana. Chama chao kimetoa roadmap ya leo. Chama chao kipo imara kweli kweli. Chama chetu kipo imara. Na mimi nawaambia wana Kigamboni, nimewawakilisha vizuri kwenye mkutano huu. Tunakwenda kujenga chama ambacho kinakwenda kushika dola.
Asante sana.
Asante sana.